Ah, twenzetu.
Mpenzi mtazamaji, leo tuko na striker bora wa muda wote, tunaweza kumuita hivyo sisi au Baba, wewe unajitaji kwenye swala la mpira.
Ndio wajinyosha.
Nchi hii ina mastreka wachache sana.
Wako ngapi mastreka wachache nchini?
Yaani bana, unajua kwanza niseme tu nimshukuru Mungu. Mastreka wenye jicho la goli tulikuwa wachache. Kuna Jason Tegete, kuna H Baba. Mastreka wa jicho la goli, jicho. Unajua maana jicho la goli? Nyie mashahidi leo nimepiga goli ngapi?
Goli 4.
4 zilizoandikwa, goli 4 zilizoandikwa,
Mbili zimekataliwa. Ngapi zimekataliwa?
hii tatu sijui hata tumechoka kuhesabu.
Hapo tayari ni striker bora. Mpaka sasa hivi timu nyingi zinahangaika na mimi, lakini mimi nimesema wasubiri kwanza, ndio nimeanza mazoezi. Ndio nimeanza mazoezi.
Tunaona hadi kiatu kipya Chibaba.
Ali Mbwana Samatta Kopa.
Kopa
Huyu aliyefunga jana.
Yes, hiki kiatu kimeagizwa moja kwa moja kutoka huko aliko, kikakutana na Faisal Toto.
Tog.
Faisal Toto wakati anakuja hapa kwenye game ya Pamba, game imeisha, nataka nikabidhi hiki kiatu. Ni zawadi.
leo kimeanza kutumika, kimefunga goli
Kimefunga goli 6, 7, zimekataliwa 3, zilizoandikwa ni 4.
zilizoandikwa 4.
Echi.
Ndio maana unaona ni Nike na socks ni Nike, yani hapa na sijabandua lebo sababu Ali Mbwana Samatta. Respect sana.
Saluti nyingi. Sasa bado huku chini bado tunaona kama kuna
Hapa.
Unyoya umetoka wapi?
unyoya.
Bwana, tamaduni.
Eti mbona ulichanganya?
Mila na desturi, tamaduni, kwa sababu hii sasa hivi simu yangu simuona hapa, nilikuwa naongea na watu sana. Sio watu. Nilikuwa naongea na engineer.
Injinia yupi?
Si Harris, sasa nani ndugu yangu?
Yaani anahitaji ukazibe nafasi nje pale Kangalongo.
Kwamba kocha alisema nafasi ya Clement Mzize.
Yeye anacholaumu asema hivi, H Baba akisimama hapa na Mzize akisimama hapa jambo limeisha. Nimemwambia subiri kwanza niongee na management.
Mashindano yapi?
Lakini ameleta juzi, lakini
Ramadhani Cup au mashindano yapi?
Ligi ikiisha, usajili mpya.
ameleta chuma kingine hapo Kangalongo.
Chuma kinifikii brother, chuma kinifikii.
Oh.
Wallahi wa billahi nawaambia kabisa.
Wanasema
Mimi wasinipe hizo hela wanazowapa wale.
ile
Wanipe hela kidogo kwanza nifanye mazoezi nishushe mwili.
partnership yako na Boko ilikuwa.
Ilikuwa ni hatari. Kama unaikumbuka kabisa pale Azam. Boko wacheza namba 9, amecheza namba 10. Kamba kila siku.
Watu wanaweza kazani masiara.
Tushindana kidogo tu.
Sasa ilikuwa kwaje Boko hadi leo kwenye game yupo anapiga afu wewe ulipita wapi Chibaba?
Mimi bana nilivyo banana kwa swala la muziki kidogo lilinibana kidogo. Lakini swala la mpira mimi kwangu ni kwenye damu kabisa, na nilikuwa naweza kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Lakini naweza kusema kitu kimoja tu ni kwamba kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa. Kabla ya kwenda Azam nilifunga Simba Yanga, nilikuwa nazichezea kila siku CCM Kirumba na Dar es Salaam Shamba la Bibi, nilikuwa nazipiga kila siku. Lakini wengi wanasahau. Wananiita H Baba, nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili.
Ramadhani Hamisi Juma.
Hamisi Jumapili ndio kwa jina langu. H Baba ilikuwa bado. Kaka yangu mimi anaitwa Asman Chama Jumapili ambaye alikuwa anacheza Simba winga namba 7. Huyo ndo brother yangu. Mimi ndio H Baba, baadaye ndio H Baba, lakini kwetu Ramadhani Hamisi Jumapili. Simba analia, Yanga analia. Tena kabla ya mechi nani naambia kabisa ndugu yangu mimi nawaliza kesho. Hawaamini. Ndio nilikuwa mimi muuaji mwenyewe. Ndio watu wanakuambia Pamba ukikutana nayo umelia.
Chuma kutoka.
Ndio nilikuwa mimi. Nikaenda Toto. Pamba ukikutana nayo, Toto ukikutana nayo kuna alama za Hamisi Jumapili unalia. Ndio maana usajili wangu wa Simba. Ingia kwenye mtandao wakati naenda Simba. Nani aliniona? Sasa kuna watu tukiwa tunaongea wanajua porojo za kina Mwijaku na Baba Levo. Wale ni machawa yaliyoshindikana, hayana mpango, hayajielewi, kila hoja yamo, kila kitu yamo, hayana fani, hayana kitu chochote, ni mdomo.
Anajua kila kitu.
Usiingilie kila jambo unazungumza, kuna mambo mengine huyajui brother. Hata mimi kuna vitu vingine sivijui, siwezi kuzungumza. Umeona hapa zungumza mpira, mmekuja nyewe mmekaa nje, mmekuwa mashabiki wangu. Naweka hapa natia kamba. Na hapa natia kamba.
Tumekusubiri.
Hadi giza limeingia sema haya Chibaba lazima tumnase.
Sasa usajili wa sasa hivi jamani, nitawafikiria, nitaongea na management sababu nilikuwa narudia, nilikuwa naongea na engineer. Uzuri kiatu Mbwana Ali Samatta, socks Mbwana Ali Samatta, nipo vizuri.
Sawa.
Na nachoweza kusema ni hivi, timu msianze kunisumbua kwanza. Ndio maana manager anakuwa ananiita nje. Njoo, sijui, si uongozi wa Simba, si wa Pamba, sijui. Mimi kwa sasa hivi sababu nawaambia kabisa.
Lakini sasa Chibaba si pamba iko fiti.
Mjomba, wallahi wa billahi nafasi ya Ateba mimi nacheza.
Atiba Mbinda.
Ateba anakaa nje, mimi naanza Simba.
Ngoja hichi. Tuambie kuhusu dabi. Kesho kutwa.
Dabi bana ni kama kawaida, dabi huwa haitabiriki. Yanga amejipanga, Simba amejipanga. Mechi ni ngumu kabisa. Tuongee ukweli kabisa, to be honest, tuongee kitu cha ukweli.
Simba ni wazuri, Yanga ni wazuri. Kitakachotokea hakuna mtu atakayeamini. Kama kuna mtu anahisi ana kifafa, anahisi ana pressure, anahisi anaharisha, usiende uwanjani.
Eh?
Usiende uwanjani kwenda kusumbua watu. Ambulance hazipo pale kwa sababu ya wewe si ukasumbua. Nenda pale una pressure, kaangalie soka. Soka ni furaha.
Ambulance ipo kwa ajili ya kuwashika wachezaji ambao wamepata injury uwanjani.
Sio sisi eti mashabiki wa Media mnaanza pressure ya nini? Ndio maana mimi nikasema hivi, mimi hapa nikibahatika kurudi Simba, nikabahatika kwenda Yanga au nikaenda Pamba, tuongee tu kweli, watu watalia sana. Kwa sababu hakuna mchezaji anapiga miguu yote Tanzania hii aliyebakia zaidi yangu mimi. Labda na Faisal Toto. Mimi napiga miguu yote. Ndio striker Mtanzania ambaye leo umeona sasa hivi hiki shavu na hiki shavu, hiki kishuke chote kiishi. Niangalie ndivyo footwork yangu.
Kameraman unapata vizuri?
Angalia footwork yangu. Angalia. Niko fiti. Yaani shida ni kwamba ndio maana ili nyoya, hii nyoya inatoka Gambosh moja kwa moja. Wale wachezaji wachawi mnaopenda kuloga wenzenu, mnasababisha watu wakuwa na mainjury makubwa. Sio kwa HBaba, sijawahi kuumia, sina injury, nimecheza ligi kuu misimu minne na nikaingia kwenye mziki nikatandika na nikacheza tena mpira nikarudi tena na mpaka sasa hivi hawa ni wazee.
Na kwenye muziki umemwacha watoto waanze kupiga mapiano ya rukaruka.
Watoto juzi wametuzalilisha bana, watoto waenda kuimba nini sijui.
Live unaiweza H baba?
Mario.
H unaiweza live?
Sasa live sio muziki wangu, si mimi ndio mwenye yani jamani.
Sasa H Baba, wakati
Bongo Bolingo Flavor.
Mimi ndio mwenye stage yangu. Yaani lile jukwaa lote lile ulioliona ndio la kwangu. Roho mbaya.
na hatujakuona H Baba, kwani umetufanyia hivi?
Ndugu, unatoka Mwanza utapanda pale. Tuongee ukweli sasa, to be honest. Wa Mwanza nani pale ulimuona?
Hata Vanilla sijamuona.
Kuna mdada pale anaitwa Seven Mosha. Dada yangu Seven, tufikirie na sisi wasanii wa Mwanza tunajisikia vibaya kila siku umekuwa na kaubaguzi. Kila unapokuwa wasanii wa Mwanza huwa hawapo, wataki. Tokea ugombane na Baraka Da Prince umetuchukia wote. Usituchukie, nafasi kama zile ni za kwetu sisi. Angalia wameenda kuaibisha taifa sasa, mdogo wetu kaenda kuaibisha, lakini Diamond kafanya vizuri. Diamond kaua. Kapiga bonge moja la show sijawahi kuona. Afu na Harmonize kafanya kitu kizuri sana. Sana sana nilipenda kile walichokifanya. Tuongee ukweli. Bien nataka niwafafanulie hapa. Bien ni mwanamuziki mzuri sana. Kwenye live ni mzuri sana, ila mjanja na akili. Aliona Mario kaanza na kucheza. Akajua huyu akianza kuimba pumzi lazima ikate. Unajua dogo zetu, mimi Mario nishakaa naye chini, nishamwambia sana. Ananichukia sasa hivi kwa sababu ya kumwambia ukweli. Ameniblock na kuniblock. Nimwambie tu mdogo wangu unajidanganya. Katika mtu ambaye hafikiri, sijui unamblock, sijui kuwaza ni mimi, huyu usijidanganye. Hujui kuimba live, kaa chini. Sisi tunajua tukuelekeze kaka zako. Kama ulivyokuwa unatuomba zamani. Siku hizi umekuwa na kiburi, unajifanya mjuaji, unajua kuimba studio akina Aba akikuwekea auto tune, usifikiri ni mwanamuziki mdogo wangu. Kaa na sisi kuonyeshe. Ndio maana TID aliwaambia watoto wakiweka mablichi wanakuwa na makelele mengi. Ni ukweli. Msifikiri anaongea tu kwa kulopoka hapa na tunaumia sababu huu muziki wanauharibu. Unaenda kutuzalilisha sisi. Bien kakuvizia. Wajifanya unajua kucheza, usijifanye unajua kucheza kwenye trace. Ile ndio imemkata pumzi. Hiyo tuachie sisi. Echi baba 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 baba, tukirudi hapo nasikia shika break. Shika break. Pumzi iko pale pale. Sio shika break. Eti nilimuona kwenye vichwa sita anaruka ruka. Analeta saa 7 ikafika tena. Ikaenda tena saa 8 ikarudi tena. Bien akajua ukaisha choka tu akaja nilimuona akapita akamaliza show. Tusidanganyane. Wewe ni mdogo wetu tu. Kaa na sisi tukuelekeze.
Hechi.
Mimi nimeumia sana.
Kagiza kanaingia.
Kagiza kanaingia.
Mwishoni mwishoni. Tutatafuta muda mzuri kabisa, lakini mwishoni mwishoni kuna mdogo wako kutoka Mwanza, Vanilla Music.
Yep.
Uliona kabisa alikuwa na nafasi ya kuweza kuperform kwenye Fresh.
Nafasi anayo kwa sababu Vanilla ni upcoming artist ambaye ndiye anayefanya vizuri kwa sasa. Anashindwa vipi kuingia pale?
Hebu zungumzia pia ubora wa Vanilla.
Kosa la Vanilla ni kutoka Mwanza. Ubora wa Vanilla ni mkubwa. Uwezo wa Vanilla ni mkubwa. Tukia kaanza kutoa ngoma, kila ngoma ni hit baada ya hit. Vanilla afanya vizuri, anatuwakilisha vizuri wasanii wa Mwanza, big up mdogo wangu unafanya kitu kizuri. Ila kama 7-2 aliweza kumbania Alikiba, Vanilla ni nani? Ni nani?
Alimbania baba, mtoto ni nani?
Kambania kwa sababu hawana mkataba. Na haya mambo, ngoja tu niwaambie kitu kimoja. Hii chain ipo hivi ya hii Bongo Flava.
Haki ya Mungu na hapa nimefunga leo mwezi mtukufu wa Ramadhani na niko hapa natamka hivi, wanaoyumbisha game la Bongo Flava sasa hivi, mlikuwa mnamuonea sana Diamond, ndio nataka niwaambie kuna list ipo. Kuna Salama Jabir, kuna Master J, kuna Seven Motion. Hao ndio mtikisiko wa muziki wetu wa Bongo Flava. Nikiongea hivyo mtakuwa mmenielewa, sababu vikao vingi vya wageni wanapokuja wao ndio wanasogea. Wakisogea wanaponda wasanii ambao wana vipaji, wanapeleka magarasa yao. Ndio aibu hiyo.
Na juzi Master J amemzungumzia Alikiba kwa namna ambayo watu wengi hawajaipenda. Wewe kwako wewe kama mdau wa muziki lakini pia mkongwe kwenye game, unaizungumziaje? Tunataka kusikia neno lako kidogo.
Na ile Alikiba alivyojibu alikuwa sahihi ama alikuwa sahihi?
Yale ni maoni ya Master J, mimi na respect maoni yake. Hapo nimemtoa kwenye roho mbaya, nimekuja kwenye maoni. Lakini kwenye roho mbaya ako katimu wakapo kanajikusanya. Wanakaa kila siku. Style. Kuna banapua style. Lakini kama madam ni Bongo Flava, usitamke kuna watu wanaimba na bana pua. Ukizungumzia bana pua, mimi nakwambia kabisa ni wengi sana. Ni wengi sana. Lakini tunazungumzia sasa mziki. Unapomzungumzia Alikiba sasa hivi sio Alikiba wa zamani. Huwezi kusema eti yo eti natokea pwani. Nakupa mimi. Yo haiwezi kutoka. Ila sikia, yo inatoka hapa tumboni, sio puani. Sasa mimi ndugu zangu nimekaa darasani nasomea mziki. Nilimsikia kuna mtu alikuwa anazungumza, sio alikuwa nani, eti wanamuziki hawajasomea mziki. Una akili brother. Mimi nimekaa darasani, mmekaa na mimi mmeniuliza. Miaka mitatu mimi nasoma Kinshasa pase. Fally Ipupa huyu hapa, H Baba huyu hapa darasani. Siongei uongo, ndio maana tunaposikia naimba ile rumba. Yelele bolingo na mote manangai. Ikomenyo kolonga lokola na seriri sumwe. Mama ebisa na sakina zaka kana mote mae. Mnasemaje wasanii wa live wapo? Si mnadanganya umma, mnapeleka magarasa.
Tumalize kwamba wasanii wa live hawapo, lakini wasanii wa live wako Mwanza na hawataki kupata nafasi.
Sio tutaki kupata. Hatupewi nafasi kwa sababu ni wasanii wa Mwanza. Roho mbaya.
Sawa sawa.
Kwani wenyewe hawajui nafasi yangu ilipo. Trace wenyewe wanamjua H Baba nani? Kwa sababu Harmonize kaenda pale kaambiwa njoo na H Baba sababu ya ngoma ya Attitude. Akasema H Baba yupo Mwanza analima. Mimi nalima mdogo wangu. Harmonize mimi nalima.
Bana, shukrani sana kisa zaidi.
Bana. Harmonize mimi nalima. Mimi nalima na Ramadhani. Na ule msikiti mimi ndo naujua msikiti na muda mrefu. Harmonize mdogo wangu, bahati yako utafanya interview sababu ya msikiti.